Mbalimbali hapa, najua unataka kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyokutendea. Hebu niambie, unaitwa nani, umetokea wapi na Mungu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Kwa kweli mimi nilikuwa sio mtu wa kawaida. Mimi nilikuwa na mapepo ya ajabu. Nilitarajiwa kuwa mganga katika dunia hii. Kwa kweli mimi nilikuwa naumwa nakaribia kufa, nanuka kile kifo. Nikasema sasa hii nini? Nikienda kwa mganga wanasema utakiwe mganga. Sasa nitafanyaje? Wakinishauri watu wengine wakija kunishauri masuala ya kanisa, na mimi wao wananiambia nini? Hilo kanisa halitanisaidia mimi. Mimi na kanisa ilikuwa ni mbali mbali. Na nilibatizwa Katoliki, nikapokea komunio ya kwanza na kipaimara, lakini hapo baadaye vitu vyote vikawa hakuna. Nikifikiria mimi kanisa hamna, mimi na mapepo, mapepo na mimi. Nikachukuliwa mwaka juzi nikapelekwa nyumbani. Kufika kule nyumbani wakaniambia huyu anatakiwa awe mganga. Nikaenda nikavishwa vifaa vya kiganga. Nikatakiwa mimi nitoe ng'ombe ili niwe wanikabidhi uganga. Pesa nikawa sina, nikaambia naombeni mruhusu niende nyumbani kwanza mnakoishi. Nikatafute hela, nikija mtanifanyia hiyo shughuli. Mimi nikapanda gari nikarudi hapa, ndio napoishi Dar es Salaam. Nyumbani kwetu ni Musoma. Nilipofika hapa, kabla sijaanza kazi ya kutafuta pesa, nikaanza kuumwa tena. Nikasema sasa hiki ni nini? Kama ni hayo mapepo, mizimu hiyo wameiomba, mimi nikatafute pesa ili nije niwe mganga. Mbona naumwa tena? Akaja ndugu yangu mmoja yuko mahali hapo, akanishauri twende huku kwa matatizo yako wewe. Kwani wengine wanaenda, kwani na mimi nisiende? Nikasema akili nyingine ikakataa. Kuna siku nikalala, nikaota mtu mweupe anasema Yesu, Yesu. Huyu Yesu. Nilivyoamka nikamfuata mganga wangu, nikamwambia leo nimemwota Yesu, lakini anakuja kama kunikumbatia hivi. Akaniambia hilo ni jini. Yesu sio mzungu, Yesu ni Mwarabu. Unaona, nikasema labda kweli. Nikakaa, nikaa nasema ni nini hiki? Kama nimekubali uganga, niwe mganga, maana bado naumwa. Alipokuja yule ndugu yangu na mimi nikanyanyuka nikaja hapa. Nilipokuja siku ya kwanza nikaombewa, sijaanguka. Safari ya pili nikaa nadondoka hivyo hivyo. Unaona. Sasa nikaa nimekaa nikasema sitaacha maji hapa. Nikawa nakuja. Kuna siku akaja mgeni akasema tunawaomba watu wapite mbele ambao wako tayari kumpokea Yesu. Mimi nikaa najiuliza, nimpokee Yesu? Mimi si nilishabatizwa kule Roma? Haina haja, na maana nimeshafika mahali hapa, haina haja tena kusema nimeshampokea Yesu tayari. Hiyo siku ikapita, wakapita wenzangu. Siku ya pili akapita baba na akaita akasema ambaye wako tayari kumpokea Yesu na waomba apite mbele. Mimi nika najishauri niko kwenye kiti, lakini nikashtukia nimepita mbele. Baba kweli akatuombea tukakiri hapa. Akatuambia mjiandikishe kwa ajili ya ubatizo. Nilivyoenda usiku nikalala, nikamuona Yesu ananitokea juu, anapita hivi pembeni. Anaambia kwa kuwa wewe ulinikataa, ila kwa sasa kwa kuwa umenikubali nitakuwa na wewe.
Hallelujah.
Asubuhi yake nilipokuja hapa nikamsimulia baba. Baba akasema inabidi usimame na Yesu. Kwa kweli ubatizo ukafanyika, tukabatizwa. Mpaka leo mi bado niko mahali hapa. Sijawahi kupiga kuanguka, mpaka wanangu wananiuliza, mama, siku hizi kwani uanguki? Una mapepo? Naambia mimi nimepona na mapepo sina.
Kule uliambiwa utoe mbuzi, utoe ng'ombe ili uwe mganga, na hapa uliambiwa utoe nini ili umfuate Yesu?
Mimi kule niliambiwa nitoe ng'ombe wawili kwa ajili ya kupatiwa huo mkoba wa uganga. Lakini nilipofika mahali hapa mimi sijaambiwa nitoe chochote. Niliambiwa maombi ndio atakayeniponesha.
Yaani maombi tu ndio atakayomponyesha.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana sana. Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama kule Musoma, Tanzania nzima au nje ya Tanzania muda huu ambao wanakisikia Kiswahili kwa uzuri kabisa? Unawaambia nini kuhusu mahali hapa kwa Apostle PK au Prophet PK?
Mimi ninachowaomba ndugu zangu, simameni na Mungu. Simameni mahali hapa.
Mimi sasa hivi baba amenichagua kuwa mtumishi wa hapa. Huko mtaani napewa majina kila aina ya jina. Mwingine ananiita mchungaji, mwingine ananiita mtumishi.
Wow. Oye.
Wengine wanadiriki kuniambia wewe sasa hivi walipokufukuza hayo mapepo wamefukuza ile akili zote.
Aliyetaka kuwa mganga.
Wanaposema pepo toka.
Piga makofi kwa Yesu. Aliyeitwa mganga anaitwa mchungaji. Jamani, hebu mshangilie Bwana Yesu. Aliyekuwa anaitwa mganga wa kienyeji aitwe mganga wa kienyeji, badala ya mganga wa kienyeji anaitwa profeti, mchungaji, apostle, mwinjilisti. Mpigie tena Yesu makofi. Mungu akubariki sana, endelea kumtukuza Yesu ambaye amekuokoa na amekutokea. Yesu sio Mwarabu, Yesu sio Mswahili, Yesu sio Mzungu, Yesu ni Yesu. Akija kwako anakuja yeye, anaweza akaja kama Mswahili, anaweza akaja kama Mzungu, anaweza akakujia vile anataka yeye, maana yeye hatazamiki.